Hivi mwenyekiti, ni kipi ambacho kinafanya uchaguzi usifanyike haraka?
Wewe unahisi kwa nini unataka tufanye haraka kivi?
Mimi nachotaka uchaguzi ufanyike haraka kwa sababu tuweze kumpata mwenyekiti. Kama unavyojua, soko halina mwenyekiti maalum kwa sasa.
Kwanza unavyosema soko halina mwenyekiti rasmi, nahisi kama unasahau. Mimi ninachokijua mpaka sasa hivi mwenyekiti rasmi ni wewe. Urasmi wa mwenyekiti wako utatoka pale baada ya kuwa tushafanya uchaguzi na amepitisha mwenyekiti mwingine tofauti na wewe. Sasa unavyosema kwamba hakuna mwenyekiti rasmi, hapana. Hilo moja. Mbili, mimi nadhani hakuna sababu yoyote ya kuweza kufanya haraka kuhusu swala la uchaguzi, kwa sababu taratibu za uchaguzi unazijua. Ili uchaguzi ufanyike lazima wagombea wawepo, au tu tuna majibu rasmi ya kuhusu swala la mwenyekiti, yaani namaanisha mgombea mwenza. Sasa kutokana na hiyo hali ya kutokuwa katika sintofahamu, tulichokiamua ni kutoa siku 7 za subra. Baada ya hizo siku 7 kuisha, bado hakuna majibu yoyote, basi tutapitisha uchaguzi ufanyike. Lakini ndo mtu tayari hajulikani ndani ya siku chache tufanye uchaguzi. Ah bana, tuwe tunasubira kidogo juu ya hilo.
Ni sawa, mimi sina pingamizi katika hilo, lakini nachoomba mwenyekiti, hili jambo lifanyike haraka, maana wahenga wanasema mchuzi wa mbwa hunywewa wa moto.
Ni sawa, lakini pia kama umeamua kuwaamini wahenga, basi tuamini katika misemo yote. Hao hao waliosema kwamba mchuzi wa mbwa unanywewa ukiwa wa moto ndio walisema kwamba subra yavuta heri. Sasa tusikubali msemo mmoja tu kwamba wa mchuzi wa mbwa unanywewa moto tukauacha subira yavuta heri. Tuwe tuna subra. Wewe bado ni mwenyekiti na shughuli za soko zinaenda vizuri, shida iko wapi?
Hili jambo linatakiwa kufanyika kwa haraka, maana mgombea mwenzangu ameshaingia mitini. Kuna haja gani ya kulisubiri hili jambo eh? Kama hospitali ameshatafutwa onekani, uko kwenye mapolisi ameshatafutwa onekani, huyo kalala mbele mwenyekiti.
Genge, genge, genge letu. Kusutana na umbe ili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale, uonda nyegenge.
Eh, baba eh. Mbona haraka? Kulikoni? Jamani. Naona aibu mimi. Kagoro, vipi ndugu yangu? Uko ulipotoka, hujageuza samaki chapati?
Mimi? Hapana, hapana. Kiukweli Kisonoko, hivi baba ana moyo wa dhahabu. Tena na moyo wa dhahabu kabisa, na Mungu amweke mahali pema huko aendako kwa kweli. Haki ya Mungu. Nimetoka mzima, sijafanywa chochote.
Yaani mtu ajua unamlia mkewe, unamtafuna. Leo hii ya kuacha salama. Mtu kashakukamata, kashakushika nganganga. Kinachofuata nini kama sio ngumi? Na umerudi mtu uko softi, huna chunusi wala halala. Hey, tuambizane tu ukweli. Kagoro ndugu yangu, hujageuzwa samaki chapati.
Kisonoko, nikwambie nini ili unielewe? Eh? Nimekwambia sijafanywa chochote, nimekuja mzima mimi na kama unavyoniona hapa, niko fiti kalikiti. Sijafanya chochote mimi. Sawa? Ehe. Tena niko vizuri. Na kama huamini, vipi? Nikufunulie nguo uone kama kuna tone la damu?
Ha? We chizi eh? Alokuambia utatoka damu nani? Kama mzoefu wa hiyo michezo, si tutajuaje? Eh, ndugu yangu. Niambie tu ukweli Kagoro. Haki ya mama wa Kisonoko. Halonifanya mimi hapa mjini nimiliki genge. Sitomwambia mtu yoyote. Tafumba mdomo shwa.
Kisonoko, Kisonoko, tutagombana. Tutagombana kweli Kisonoko. Sitaki ujinga wako, sitaki Kisonoko. Ah, sasa imeshakuwa unavyotaka wewe. Unatakaje sasa? Unatakaje na kuuliza?
Natakaje? Unaniuliza natakaje? Kisonoko mimi? Hey, mtu na genge langu. Yaani genge zima watapata taarifa. Kama huku jamani, leo Kagolo kawasema kichapati. Jamani genge, kuna habari mpya leo. Kagolo kawasema kichapati.
Kusutana na umbe genge letu, hili genge ni bolo genge letu, ushirike na kurogana genge letu.
Mjumbe, afadhali tumekutana hapa. Huu mguu ulikuwa wa kwako na kuja ofisini.
Mguu sawa kwako, eleza shida yako. Mimi ndo mjumbe wa katibu kata wa wilaya ya kata, wakikataa kukatakata miti ya kata mimi naikata. Sema shida yako nini nikusaidie. Mi kazi yangu kusaidia wananchi. Sema shida nini?
Baba yangu amepotea na siku kadhaa sasa. Tumejaribu kumtafuta kila sehemu hatujamuona. Sijui unanisaidiaje mjumbe?
Nisikilize kwa makini, tena kwa makini sana. Kinachokusababishia utoe machozi, ukishafuta chozi hakikisha iko kitu akiji tena katika maisha yako. Sasa mimi nataka nikwambie wapi alipo baba yako. Uko tayari?
Niko tayari mjumbe.
Una kifua?
Mjumbe, swala la kifua, mi kifua ninacho mjumbe, tena cha mbele na nyuma.
Nakuona kifua unacho. Kifua kipo. Sasa ipo hivi, unatakiwa unywe maji kwa wingi ili kupunguza mwili na kunenepesha kidogo, kufanya mwili uwe standard. Usiongeze ongeze vitu, kunywa maji kwa wingi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kaifa?
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam.
Na kuona tu familia.
Tupo familia na wananchi wetu, tuna discuss maisha yetu kwa sababu haya ni maisha yetu.
Unapenda eh?
Napenda sana familia, sana sana pale unaponiambia narabu kubwa babake, unanikoshaje?
Kwa mjumbe.
Wewe wakubwa wakiongea nyamaza. Haya ni mambo ya kikubwa, watoto tulieni, wakubwa waongee.
Narabu chizi we.
Malizia kubwa babake.
Unapenda
Sana tu familia.
Wewe endelea kujinengenesha tu, unatomboka tu, si ndio?
Inakuwa au wapi?
Sasa we tomboka tu, ujimwage ujimalize, litakukuta jambo.
Mjumbe, ulisema babangu nini?
Wewe mtoto, kuyo mlio wa kuku. Jambo umeshaleta kiserikali, nitajua napambana nalo vipi.
Hili genge ni bolo ushirike na kurogana wala they don't care. Mola hukumu.
Samani,
Bila samani.
nimekuita hapa ili tuzungumzie kuhusu upoteaji wa baba katika mazingira ya kutatanishi. Leo wakati naelekea serikali za mtaa kutoa taarifa, nimekutana na mjumbe Butua.
Huyu mlevi?
Huyo huyo.
Kakwambia nini?
Yaani jinsi anavyoonyesha kama kuna kitu anakijua kuhusu upoteaji wa baba.
Ukiwa unamaanisha nini?
Kwa jinsi nilivyokuwa nimemuona uso wake, kama kuna kitu anataka kuniambia hivi, lakini alikatisha baada ya kumuona na Labuku. Yaani kama sijui kuna nini kinaendelea kati yao.
Hiyo michezo naijua. Yaani kwambia kitu dadake. Hichi ni kipindi cha kampeni. Kipindi cha kampeni kina mambo mengi sana ya kutishatisha na kustaajabisha. Yaani mambo mengi yanaweza yakatokea. Sasa wewe tulia. Huyo Butua mimi namjua vizuri. Yaani kabla ya kukutana naye naweza nimekutana naye mimi. Kwa sababu yeye nimekutana naye lakini simuelewielewi. Kanipa topic fulani sielewi. Sasa mimi najua. Sasa kama sana najua hivi. Sisi tunabidi tuyajue hivi. Wao kama anajua ya usiku, sisi tunabidi tuyajue ya mchana. Wewe niachie mimi. Inabidi tutumie njia mbadala sawa. Twende upande wa pili.
Upande wa pili?
Eh.
Ukiwa unamaanisha nini?
Unaweka ajui. Yake upande wa pili. Mambo ya Kiswahili sasa. Kienyeji huko. Mambo ya hivi yale ya kunyunyiza. Yaani wewe niachie mimi. Wewe hata usiwaze, maana unaona kama una pressure. Maana babako naye akipata cheo kaniahidi naweza nikalamba dume pale, nikalamba kinafasi nafasi hata cha mjumbe wa soko, mjumbe wa gengeni pale. Sasa niachie mimi. Cheo ni gharama. Lazima nikigharamie. Yaani yote nitafanya mimi. Wewe acha. Ulale. Na ukakako si ndo hataki kuingia. Mimi nitapambana. Yaani nitaenda chocho kwa chocho. Mpaka mheshimiwa mwenyekiti wa gengeni apatikane. Ah, toto la mwenyekiti hilo. Kapumzike mama. Katunze rangi hiyo. Unaichoma najua.
Ushirikina umetawala, haiwezi masihara.
Huyo Nyalumbila sijui kenge maji wako nimemkuta.
Nyalumbila? Mbona sijakuelewa Mosi, ndo nani?
Hujanielewa nini? Yamaanisha wewe unayemwita mkeo sijui.
Mke wangu kama unavyomjua. Yaani saizi kiguru na njia. Sio asubuhi, sio mchana, sio jioni. Yaani kama mjumba nyumba kumi.
Stop hapo hapo kwanza kwenye kumjua. Mimi simjui mkeo, mnajua na wewe na mwana mwandazimu wako huko ndani. Kilichonileta hapa. Hivi vitu nilinunua hapa dukani kwako. Kwa hiyo matakataka nimeyaleta hapa hapa dukani kwako. Alafu nisikilize nikwambie. Mfikishie ujumbe huyo mke wako. Mimi anavyoniona naviweza vita vya angani, naviweza vita vya majini, naviweza vita vya ardhini, naviweza vita vya nuruni, naviweza vita vya gizani. Achague yeye sasa. Atacheza vita vya design gani? Afu asiuingie huu mji kwa pupa. Sisi ndo wenye mji. Kama yeye anacheza na mimi, mimi nitacheza na bibi zake. Afu siogopi lolote.
Kama unaweza vita zote mama, ukasaidia Israeli huko. Yaani umeacha kutupa takataka jalalani uje kutupa dukani kwangu kweli?
Kusutana na umbe genge letu, hili genge ni bolo genge letu, ushirike na kurogana genge letu, wala they don't care genge letu, Mola hukumu hali.
Mke wangu, vipi unatoka?
Hivi yule mwanamke uliokuwa umekaa naye pale ni nani?
Wapi tena?
Nimekukuta na mwanamke tena umekaa naye kichochoroni. Hivi wewe mwanaume mbona hujiheshimu? Yaani unashindwa kutafuta sehemu nzuri unakaa na wanawake vichochoroni huko.
Mke wangu huyo. Ah, kumbe yule mwanamke pale. Yule mtoto mwenyekiti. Mtoto mwenyekiti pale gengeni kwetu pale. Mwenyekiti mtarajiwa.
Kwa hiyo mtoto wa mwenyekiti ndio ukae naye vichochoroni?
Pale tulikuwa tunaongea masuala ya uchaguzi, unajua masuala ya serikali. Si unajua kipindi cha kampeni hichi. Kwa tunaongea kuhusu siasa. Mke wangu bwana. Kweli umetuona? Lakini pale mke wangu mbona sio kichochoroni?
Nisikilize Alichachi. Yaani kama una maongezi au una vikao, bora mkakae huko kwenye magenge yenu. Lakini sio unakaa unajianika vichochoroni. Sipendi hiyo tabia.
Ah, mke wangu. Pale mbona sio kichochoroni? Pale si barabarani kabisa. Tena tuko rodi. Wambanga, tuko wazi kabisa. Wenyewe ni public area. Ada ya baba yu. Kiingereza ito. Mke wangu huyo. Twende ndani basi.
Si utoki? Twende bwana.
Huyu kamtaka yule, yule kamkataa, mara akaenda kwa yule, mbona ni balaa. Aiye. Hakuna mapenzi dhati ndani ya genge, hauna pesa mbona utaonekana msee.
Nini Kisonoko?
Baba, vipi? Unawahi wapi? Kama gari moshi.
Huu mguu unauona huu na mwai alichachi ili nikajue bwana Hansi yuko wapi, maana haonekani. Siku kibao sasa zimepita, hatumuoni.
Ushirikina umetawala, haiwezi masihara, ukizingua mahala mbona utafunga biashara.
Zanta kabisa. Mwenyekiti Kakoso kasema kama mgombea mwenza hajaonekana ndani ya siku 7, basi mshindi atatangazwa.
Nani?
Humanity is the first priority. Baba, Narabuku itakuwa wazi. Na atahujumu madaraka ndani ya miaka hiyo.
Narabuku? Kivipi?
Mbona iko wazi? Yaani hiyo iko wazi, kila mmoja anajua.
Baba. Mbona kama umepanic sana?
Nenda. Kula chuma hicho.
Nani? Narabuku ananipa raha huyu.
Genge, genge, genge letu. Kusutana na umbe ili genge ni bala, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale, uonda nyegenge